From Moshadha to town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now. BUNGE kikao, BUNGE kikao, BUNGE kikao. Bunge kikao, bunge kikao.
Sema it's shit season.
Bana jo.
Watu wanaongea mavi.
Watu wanaongea mavi bana.
Noma sana.
Talking shit.
BUNGE kikao from Moshadha to town.
We be holding it down.
We be holding it down.
Kabisa. Then globally tunaenda international now. Episode ngapi? 17.
Ni 17 ama ni 16? 17.
17.
17.
Kabisa.
Bana.
Hii ni ya Kasarani.
Kabisa.
Consistency ya gwan.
Hii ni ya 17.
Bana jo.
Nasema inafaa kuwa na 17 na 17B.
Ah, by the way tumepiga 17B.
Kuna kuanga na A. A ni ya wapi? Si mbona isikuwe tu 17?
Route 17A.
17A ni ile kasa ya huko juu. B sasa ni
Wapi Mwiki?
B huku kwenyewe sasa.
B sasa unaanza kuja kwenye ukishapiga kona ya maternity uanze kuangalia hivi.
Kwa magoro.
Ukiona tu Maina wa Magoro jua unaelekea 17B.
Unachungulia hivi. Unajua
Bana.
Bana.
Mtangori juzi nilikuwa naona Abel Mutua Mkuru akisema ukisikia story inaanza na nilikuwa Santon Kasarani.
Santo. Unajua it's about to go down
Noma.
Unajua hiyo ni story
eh.
True that.
moto mzee.
Lakini Santo.
By then unajua Kasa ni mtatu imegrow tu juzi juzi.
Si Santo pekee, nadhani ni kasa tu yani.
Lakini Santo imechachisha sana.
Niko kwa news sana.
Santo ukiteremka kwenda Mwiki.
Wanakuwaga wametengeneza mbaya.
Mi lakini kuna mtu anaonaga ni moto sana kushinda hizi mita zote mnatajaga hivi. Unaona maji mazuri.
Ukishuka shuka.
Maji mazuri.
Hiyo mta ukiingia tu hivi unaanza tu kuona yani.
Hata trench, hata huko trench bado ni
Unaona tu ni Gotham.
Huko ni Gotham.
trench. Sasa majina trench ni wapi kumoto?
Trench ni ngori.
Kwanza hizo huko kulikuwaga na plug fulani.
Trench ni nchi kavu mzee.
Huko jori ilikuwa inaitwaje? Land
Land.
Badlands.
Acha tuseme bado sio hiyo term imepotea.
Hiyo ndio area
No.
Ni nchi kavu mzee, huko ni kungori.
kulikuwa ulikuwa unajua ule plug fulani mwenye ulikuwaga unaenda tu una knock, sidai kumtaja jina, huko maji huko chini una knock tu kale kanini kadoando kanafunguliwa.
Wapi? Yule mjamaa the late.
Yaani huo jango unajua sikuwahi muona, mimi niliishi tu kuona kimkono kinatoka kimepiga mangoto.
Dele tunamtaja. Ile area fulani pale kwa kona.
Si huyo, saa kulikuwaga na mwingine huko chini.
Oh.
Oh, kwa shake shake huko.
Kwa bas.
Kuna area joni shai imejengwa kaema tu.
Ah, noma sana.
Ai, unasema acha kuna vitu hata siwezi sema hapa.
Bana. 17, 17B.
Huko ni kumoto, huko ndio sasa B. Episode 17 basi.
Bana jo.
Reason tunaongelea 17B ni juu yenyewe crime pia imepanda panda huku juu. Imepanda sana.
Bana.
Bana.
Tunaelewa kuko dry lakini vijana jo.
Mnalima jo sana.
Mnalima. Watu wanalima mzee mpaka wewe unaona watu wamevuka mipaka yani.
Buda, kila pahali jo
Bana.
Vijana wamekasirika bro.
mzee. Watu wameotea everywhere bana.
By the way, nasikia jana mlishika jango fulani akidai kupiga koto.
Kina nani alishikwa huko nasikia.
Kuna area alibambwa hapa juu, kuna kijana alibambwa area fulani hapa juu.
Nasikia alikuwa anapiga, nasikia alikuwa anaingia ingia kwa nyumba za watu hapo.
Alifanyiwa
Ikabaki wale story ilikuwa walikuwa watatu ama kitu kama hiyo.
nasikia kitu kaa hiyo, walikuwa vijana watatu hivi. Sijui kuna mmoja yeye ndiye alikuwa anakuja na papasa papasa vifuli akicheki cheki rada. Huyo akupapasa.
Alikuwa na kama staki ama alikuwa anacheza nayo aje?
Alikuwa na kingine, alikuwa na my earrings. Akasema nza demu yake amebaia demu yake. Unaona, mimi nashinda unaweza baia demu yako earrings za mbao.
Sasa ya kupeana gift ya Valentine.
Ambao ile. Kidogo kidogo kusaksuliwa. Alipatikana na kingine wewe.
Aliguzwa guzwa mbaya.
Mzee, hata sikuguzwa guzwa, ile sikuguzwa guzwa ilikuwa proper beating.
Hiyo lakini hiyo ni wizi bana. Watu wanaotea mbaya sana bana.
Alafu ndio ujue mtu wangu yani when the streets gets hot, mtu wangu.
Ni wewe kujiokoa tu.
The youth them get so cold.
Huyo kijana alijitolea, alikuwa anasema yeye atatoa maini kwenye ama vijana wengine wako.
Ata snitch.
Bora tu asibakishwe.
Ai, buda kakinuka uta snitch, hakunaga loyalty hiyo time.
Hapo hakuna chati basi
Mpaka anawataja na jina.
Ai.
mazejo.
Ati sijui ilikuwa nani?
Uta snitch.
Yaani yako willing kuwapigia tenje
Alitaja jina tumelibana.
Wakam.
awaite kwa scene. Aonyeshe jo rada safi.
Eh, buda ai uta snitch.
Buda kukiwa kumoto. Mzee.
Ngori lakini.
Life ni sweet, una imagine.
Lakini hapana, wacha nikwambie mtu wangu, ukichagua hiyo life unafaa ku live by the code. Wewe ukichagua hiyo life is the life you chose, Buddha.
Eh, ni noma.
Lakini tukiambiana ukweli hakunaga ikifika hakuna hii gangster shit man.
Hakuna penye inakupeleka.
Aya, hakuna mahali nakupeleka, lakini kuna watu wameamua ni hivyo ni
It's getting old bro.
Lakini
Wacha
hivyo na
hiyo ni
nikuambie kuna watu wameamua ni
wameamua
unnecessary risk.
hivyo, lakini unacheki za zile unajipata kwa hiyo ngori uko peke yako. Utajua wewe si gangster yani.
Huyo alikuwa amateur. Uliona hata yeye mwenyewe alisema ilikuwa siku yake ya kwanza, siku ya pili.
Awe kwani unaamini hivyo?
Haikuwa ya kwanza ndio, lakini alikuwa amateur juu
Hiyo ni lugha.
Lakini hata ukiwa dingo, kuwa
kulingana vile alimove.
Lakini wale watu pia wamejitambua, hizo si wizi wanapiganga.
dingo msmart.
Lazima wanapiga
Kweli.
Kuwa mwizi msmart, wewe utaingiaje kwa ploti hata hujaingia, hata wewe umekuja tu
Hata hujui hiyo area.
Wewe unaenda tu kusafishiwa keja mzee.
hujui hata area.
Alafu huko unajua ni wapi? Huko ni kwa Wakisii huko mzee, huko chini.
Bana.
Wewe katwa hiyo.
Huko ni kumoto buda.
Huko ni kumoto.
Hiyo ni area moto.
Area ya mapangale.
Bana. Lakini jo watu wanalima mbaya. Watu wakuwe tu busy. Stay out of trouble man.
Alafu najua raia inakuwaga imengoja. Raia yani inakuwaga ni kama imeanticipate kitu kama hiyo.
It happen.
So imagine pia unaibia watu wamejaa. Wewe unasema ati kumegadha wewe unaenda kurob. Wewe kwanza watu wenye unaibia, wewe unaibia mahasla pia. Wewe unafikiria watu wamejaa maji hapa nje mzee.
Watu wamejam mbaya. Watu wamejam.
Walai.
Mseme ngangana huko nje jo anajua gadi akifika keja ndio akili yake inatulia, anasikiza kamuziki. Wewe tena unataka kwenda kuchukua ile debe yake. Haiwezi bana.
Haiwezi.
Crime jo hailipi, watu watafute maziwa.
Bana.
Inalipa lakini iko na ma consequences zake. We kama yani unaweza chukua hizo ma consequences, kuwa tu ready.
Be ready, be ready, usisnitch.
Juu hata kupigwa hata sasa ndio the least yani, unaona?
Eh. By the way, alikuwa ameparara sura. Mbona mse ukiguzwanga mob justice unapigwaga dakika 3 umeparara sura?
Pia huyo kijana alikuwa na nguvu bro.
Aliolizona. Lakini ni sawa tu yani. Alipata lesson ya ili iwe funzo.
Ni poa tu, ni poa si wasimnyurie lakini ni poa. Pia wewe ukikuwa
Ili iwe funzo.
Aguzwe guzwe.
umefanyiwa kitu kama hiyo urudi tena kulima lima hiyo design.
Bana.
Sasa hiyo ni ngori yako.
Na wamama wao kwa situation. Wamama walikuwa wananiambia, "Yake msimchome." Wanaume wamejam.
Peleke kwa daraja.
Hai, kuna mkisi alikuwa amebeba dimanga hivi yani anacheka kwanza, ana smile, sawa, ana
Lakini wamama wanakuwaga na compassion.
Ile dimanga ya mjeiba.
smile tu. Ana smile. Unajua hapo ni 1 second tu akiachilia
9 by 9.
Half.
hivi ule mjamaa ameenda.
Ameenda. We.
All it takes ni mfala fulani tu hapo nyuma asukume hiyo dimanga.
Cheze. Na hiyo story ishe.
Noma.
Unajua kishazima ni hivyo, watu sasa watampatia tu. Unajua
Noma sana. Kuna ule arifi ule alinimaliza ule morio fulani alikuwa anasema boxer nini? Boxer umpei nafasi.
Boxer unamshika.
Boxer una
Alafu morio anasema yeye ndiye ameshinda fight lakini ukiona sura yake.
Black eye.
Boxer usimwachie target.
Boxer usimwachie target.
Lakini
Lakini street fight jo inaga.
ni noma.
Street fight technique tu ndio inaweza kutoa kwa ngori.
Joe Jango alikuja mwisho hiyo story si ali appreciate huo msee ni mnoma.
Alisema huyu jamaa
Sema alikuwa anarusha straight punch.
Sasa alikuwa anasema huyo mori hata alimwambia hata mzima hii macho ingine.
atangoa hiyo macho yenyewe.
Acha tusikie huyo fala.
Hebu hapana.
Mahali imefika na pia ameamua saa aende.
Sasa wacha niende sasa. Hata hiyo ninakuwa heshima.
Ni ukweli.
Hata kesho akiniona anajua si rahisi.
Eh. Anajua bado si rahisi. Si rahisi.
Mori anasema si rahisi.
Lakini unasema hizo ngumi alikuwa anarusha kama nini?
Ngumi.
Eh.
Ngumi alikuwa anarusha kama rungu.
Eh.
Toki ilikuwa inatoka mzee.
Wapi? Wapi? Hii kitu ya kumia sasa lakini venye ilikuwa inakuja.
Alijaribu kumiss.
Lakini hata
Hiyo kijana alipatikana straight buda, hiyo ilikuwa
Kakumachoa
noma.
Huyo ana nini huyo?
straight.
Basi uko na itano.
Shida.
Ona jicho mzee, jicho ni nyanya.
Ndio huyo.
Elekea.
Ah, noma.
Hiyo ilikuwa straight mzee.
Noma.
Hiyo ilikuwa tu aliangalia hiyo macho tu akapiga hiyo macho mzee.
Hapo analia venye alijaribu kumiss lakini wapi.
Zinakaa
Buda wewe unadhani ngumi upigwe useme ilikuja karungu.
Oh, sikio usimwachie target mzee.
imekupata.
Boxer unamshika. Boxer jo usimwachie jo.
Alimwachia kidogo hivi.
Ikakuwa
He saw it coming mzee.
Noma.
zinatoka tu buda. Lakini street fight ni noma.
I fight si poa mzee.
Noma.
Ah, iko sawa. Si
Ni fiti kujua kufight, kujiprotect lakini kufight mzee.
Ai, lakini hiyo venye anasema hiyo ngumi, hiyo unapigwanga kwanza unasikiaga pa.
Lakini vita ni brutal buda. Lazima tu ukuwe.
Lakini ililia hivyo.
Unashindwa ni nini wewe?
Hiyo nayo ilikuwa na sound effect lazima.
Unajua kuna wasee tu wanoma, kuna wasee tu hawapigangi tu yani. Unajua kama huyo boxer mzee.
Bana.
Sugunyo, hiyo ndio sugunyo, sugunyo mzee.
Eh, sicheze.
Usicheze mzee na fight, fight si fiti.
Pa nje lakini hakuna champe. Kuna jamaa wangu anapatana naye anasema unaweza kuwa unaonanga wewe umetrain. Utapatana na high schooler.
Ya kufanya mambo.
Takufanya mbaya mzee.
Yeye sasa ndiye amekuwa kitrain.
Anaweza kuchukua chukua.
Lakini mtu unafaa tu kukuwa na hizo technique.
Hmm?
Mi kwanza kuna umse fulani hiyo ni katsia mbaya.
Mwenye
By the hiyo kitu,
anainuaga mademo wenyewe.
hiyo
Ule fala fulani ule.
kitu si bullying.
Hata si mademo ama anakuja na kuinua.
Anainua chali, hiyo kitu si bullying.
Simi angalia tu pia naangalia tu.
Jumbona you pick on wase au jango.
Huyu jamaa anafaa kikuinua unampiga ile elbow ya John John Bones ile.
Buda, hapo inadai tu hapa cut moja safi ya close.
Elbow tu ile ya
Anaanguka juu kama kai.
Anaikuwa ki UFC John John Bones mtu wangu.
Hey.
Au jango inafaa afinyiwe.
Kwanza mimi naweza taka nikuje hivyo. Nikijua bado ni content creator kwanza.
Hakuna venye unanipea heshima ndogo mbele ya demu yangu.
Ai ai
Ati
Bana.
ai ai.
unasuka hapa. Mwanzo unajua mwanaume hiyo venye umewekwa chini.
Jua hata kama ni content bana, hiyo kitu ni humiliating.
Weka kutokea saa hii na ushajua, ushamjua ni content creator, bado unaweza tambua hiyo
Ai, mbona sasa uniinue?
Alafu kuna fala mwingine anajiitaga sijui nani wa maviboko.
Undia content huko.
Unamuonaga huyo pia.
mgani.
Anakuwaga na kakiboko hivi anakuja anakuuliza swali ya kijinga sijui wewe unafanya nini hapa? Sijui nini kidogo anatoa kiboko na kunyorosha.
Na ni ule ndauo fulani.
Si ndio fala tu fulani hapa.
Na anakunyorosha.
Ananyoroshaga watu, watu wanatoka mbio mimi kwanza nakuwaga nishamjua sura yani for that
But
Umemmark.
purpose.
nafikiria wanajuanga pia watu, wanaangalianga watu wanachokoza. Sasa shida ni achokoze machampe wengine. Kuna machampe jo.
Bana.
Unajua kuna mtu wakai.
Kuna machampe wanavaga tu matrack na jako tu fulani yeye ako tu.
Kuna mtu wakai kujua vitu zenye anajua.
Wewe
Utafanya
Lakini mtu
chokoza mtu mwanzo
ubaya.
kama
unafikiria ni boxer na kutolea za taekwondo mzee.
Wewe. Man wetu. Ule man wetu.
Taichi.
Unacheza, uanze kupigwa tu unapigwa alafu unamalizwa na kam.
Kuna man wetu mwingine ni mashine, anacheza taekwondo, anafanya nini, boxing.
Na unaona mjamaa vile amenyamaza tu.
Kidogo unamuona huko shooting range amepiga army fatigue, buda unashindwa.
Ogopa sana huyo jamaa.
The jackal mwenyewe.
Anaweza kuwa fan.
Ogopa watu mzee. Lakini msipigane ovyo ovyo, vita si poa bana. Unaweza pata na ndondi hapo uwekwe hivi.
Lakini inafaa tu mtu kujua technique.
Ulikuwa unasema technique inahitajika sana.
Ai, technique inahitajika mzee.
K-Side Records ni hapa.
In everything.
Bana, technique is everything.
Technique is everything. Hata
Technique inaweza kusave jo pale nje. Sasa kuna siku tumekuwa pale ya Banos. Street fight tena jo tu mzee. Wase tu wako maji. Kwanza unajua wase wako maji vile kakinuka tu kamenuka. Jamaa fulani wametoka na huko ndani. Wanatoka hapo tu inakuwa mwachilie, mwachilie akam. Nasikia boxer usimwachie target.
Sasa alikuwa ametupa mdomo sana ama alikuwa
Huyo kijana fulani sasa mwenye huo akeleo. Wewe unasikia huyo mwenye anasema mwachie kama. Hata ana pressure, yeye amesimama tu hapo. Ashaji guard. Shaweka guard tu anasema mwachie kama. Jamaa alika mtu nisikia ti. Ti ti. Jamaa kaanguka chini. Kuanguka chini. Mazee na hapa nje siku hizi. Watu si wafiti. Unaona hii tabia ya kusema mind your own business. Mtu anauliwa mkiangalia bana.
Mind your own business.
Walai.
Si alikam. Cheki, si aliachiliwa.
Bwana jamaa ashapigwa hapo down, sawa?
Cheki.
Unacheki ule chambe amemwekelea.
Cheki.
Ako hapo juu yake.
Mm.
Anaziongeza.
Anampea Usikii wazee wanaangalia tu, unajua tu ni nje ya bukla.
Na wasee waingilii.
Si ilikuwa mwachilia kama aliachiliwa alafu akaishia.
Noma.
Mimi ubidi nimeshika ule champe jodi nimetoka na nje naambia jo tulia jo.
Mm.
Ule jamaa na Esi anaamka tena.
Na lakini
Anakam.
Ah, si ndio? Mimi waachilia ule mzee.
kuna kwaga na ile vita ya wasee wa
Na narudi ndani. Anamuokota.
Ilikuwa mwachilia kama, ukamwachilia kakam.
mdomo. Mm.
Ah, alimuokota bana. Yaani unaharibiwa tu sherehe tu yani juu ya kitu unge avoid yani.
Bana. Lakini vita ya wasee wa mdomo ndio hiyo ubamba. Hiyo ina lastingi kama 1 hour. Kuna kidevu imerushwa. Unasikia nishikeni?
Lakini watu wanafaa wajijue.
Nishike.
Unafaa unajua kuna ile yenye unafikirianga we ni fighter.
Mm.
Unajua kuna hiyo kujiaminia. Hiyo uko na roho, kuna roho na kuna reality jo kwa ground.
Bana.
Walai, unajua hadi wewe hadi yani kama huja train yani wewe unakaaga tu ukifikiria mimi ni fighter, mimi naweza kufinyia.
Na si ati nini? Naweza piga mtu vibaya sana.
Hapa nje ni kitu tofauti.
Mm.
Utapata mzee ametrain sasa mzee.
Haukumbuki ile story ulikuwa unaniambia yule beste aliulizwa, "Buda umetrain?"
Unapata hiyo nguvu yako iko kwa mental.
Ikakuwa ati
Wewe. Ndio jamaa ametrain jo mzee.
ikakuwa uko sure umetrain? Ati tuachilie si wote tumetrain.
Eh. Eh.
Jamaa achilia.
Ikakuwa haya.
Guzwa tu 1 2 1 2.
Mm.
Unasikia ilikuwa 1 na 2.
Unaanguka unaamka kama umejipea shughuli.
Moja mbili, moja mbili.
Jamaa mganga kama umejipea.
Mm.
Wewe unacheza. Speaking of kuwekelewa, yule kara waliekelewa bana ame withdraw kesi, amesema I forgive Ian.
Na ule champe fulani, ule alikuwa na vest.
Ame withdraw kesi.
Mgani huyo? Mi sina rada.
Kuna ule sanse aliekelewa na ule kijana anaitwa Ian.
Oh, ule kijana fulani ile.
Ule alikuwa na Chicago
Pale Mirema
Oh.
Bulls ama sijui ni Celtic.
pale.
Mm.
Huyo sanse ame withdraw kesi, lakini mimi najua tu ni Sonkore amecheza hapo, buda amekanjwa kanjwa
Very nice. Ah, yeah, of course. Na
Eh, lakini time
nini.
kijana alikuwa amepigwa bond ama amekuwa ndani?
imesonga.
Alikuwa amepigwa bond, kesi bado ilikuwa inaendelea.
Oh. Lakini alikuwa like alitoka.
Alikuwa na kesi akiwa nje. Hiyo bond yake si ilikuwa na Sonko nadhani.
Mm.
Alipigwa kangapi?
Sijui ilikuwa 100 na ama 200, kitu kama hiyo, hesabu tu yote.
Hiyo si ni assault tu, si ndio?
Lakini time imefly.
Kijana ameachiliwa bana, anajua huyo hiyo niko sure tu yani huyo sanse
Jamaa alikuwa amepigwa markshot
Mm.
aliachiwa yake.
ingine. Wekelea sasa hapo mbaya sana.
Mm. Lakini pia msee usizoee. Au masanse utapatana na mwingine atakufanya mbaya.
Ama kueon tu akupige.
Kitu fiti tu we avoid.
A traffic haizi kuwa yule alikuwa traffic.
Mm. Anaweza kuwa yuko on lakini buda ako on. Ikifika ni straight punch.
Kweli. Lakini unaona sanse anajiweza hizo?
Akuzime. Mm.
Hata hizi kwa traffic.
Mm.
Traffic wanaweka raia.
Na by the way ni traffic. Traffic hafai kujua vita.
Traffic ni raia.
Matrafiki wame na matrafiki wa pale kasa pale hivi.
Traffic ile kitu kubwa hata ni inspector anakuwaga na ile kiboko.
Mm.
Hiyo ndio kitu kubwa yani,
Hiyo ndio
Unacheki
unaona?
silaha.
kama ukifika tu hapo Isipe, ni manyonyo tu ndio wamepiga mayuni.
Mm.
Madem tu yani unaona hata ngori ikitokea anakuambia umsaidie.
Bana.
Lakini si unaona wamewekwa karibu na ofisi yao.
Si ndio nakwambia yani hata hawajawekwa mbali lakini nini.
Lakini wase huko wamedharau matraffic. Hadi ule kijana fulani wakiwa kwa senke, traffic anabonga hivi kwa tenje. Leta hii kitu hapa.
Akanyamtenje yake.
But si ni sunset ama si kwani inakuwaga na
Si ndio nashangaa kwani ana fighting skills.
ama wako tofauti si ama sunset wa traffic anaendaga training ya
Si ni sanse tu.
Anaenda tu training ya sanse, lakini sasa
nini? Sasa na assume.
Mm.
yeye unajua kuna ile training yenye hawezi enda, ile intense training ile.
So unasema kama wakina nani?
Mm.
Sasa hawezi enda intense training, juu yeye hawezi enda. Wewe unadhani ati ngori ikitokea ati nchi inataka kukombolewa traffic. Okay, watapewa ndenga ndiyo juu wanajua kushuta ametrainiwa, lakini hawatakuwa watu crucial
Mm. Mm.
Unajua mimi ufikirianga ni sunset yote anaenda kwa road.
hivyo sana.
Kama Morio kitu nafikiria anaweza enda.
Hapana. Hapana.
Wallahi.
Kuna masanse wa patrol na kuna wa traffic. Wanakuwa na madepartment.
Kila mtu ako na shughuli yake.
Administration. Tuseme army ndio huendaga advanced training maybe.
Ami hata karao kuna wenye wao huenda advance, lakini
Mm.
Yeah.
sasa inalingana wewe ni karao mgani. Unajua training ya AP si kama ya polisi. Na wote ni polisi.
Mm. Lakini mi karama naonanga wengi wanakaga wako unfit.
Kwanza hizi raia za traffic hizi waga na kitambi.
Eh. Na msee ana kitambi hadi wanashangaa huyu hata.
Sasa kama hao wenye hadi wanakata maji.
Mm.
Sasa unafikiria yeye yani anabebanga tu ndenga. Hata unapata anabebanga ndenga empty. Wallahi.
Sema kitu imetolewa kwa amari na ina mawe ndani.
Haina kitu mzee, anabeba tu juu hawezi enda hivyo kuitisha tango bila.
Mm. Bana.
Na sasa venye raia zotokea zile umezunguka unapiga moja juu pa kitokea yani ni nitapiga.
Tulia. Si haina kitu.
Inakuwa nitapiga.
By the talking of police, ni kila country makarau wa utembea wakichukua tango ama ni Kenya tu?
Hiyo ni culture yetu.
Tango is an African thing. Yani na watu kwa ile watu waelewi tango ni kumaanisha nini, tunamaanisha bribe yani.
Bana unajua.
Kuna watu hawezi elewa tango ni nini.
Kweli.
Hongo.
Yaani ni lazima.
Unajua it's an African thing. Yani Amerika Nigeria hata ifichagui.
Kwanza hii ya wines. Wewe yani wewe sasa ukitaka kufungua bizi ya wines yani hiyo lazima upigie sana.
Iya wines, kila wines bana.
Hakuna ati unalipa sijui.
Daily utakuwa unaacha so.
Na kwani mtu hadi ukiwa na license lazima tena utoe tango ama unaweza kwara?
Ai. Kuna wenye utatolea.
Hiyo ni license ya kuuza, hiyo ni license ya kanjo. Alafu sasa kuna sasa yetu inaga license, yetu ni daily subscription.
Nilikuwa nasikia wanachukua zabe zenye wanauza mateimbo.
Hiyo ni ya polisi.
Ndio waache wauze hizo teimbo.
Inakuwaga area zote.
Ah, kwani wanajali si wanachukua za area zote tu.
Inakuwaga area zote.
Hakuna wines haichukuliwi tango bana.
Inakuwaga area zote wewe jua.
No.
Hata ukilipa zile hizo mama sijui kama gani, sijui kama kuna msee aliniambia analipaga nini nyingine ya sijui ni 72K a year.
Insurance cover.
Lakini license
Ya club.
License.
sio insurance.
Ni biz gani?
Si wines. So unapata pale masanse wa kujikuji sana.
Lakini bado atakuja. Kuna deal ako nayo na OCS either ama nani, yani wewe jua
Huwezi kosa tu mtu. But wewe imagine unalipia ka 72 ka 72K kwa mwaka ndio operate.
na bado unalipa mia mia kila siku.
Lakini mtu unafaa kuoperate tu in peace. Una imagine Sanse amekuja wa kwanza, wa pili,
Nini wines big?
Yaani decent.
wa tatu. Umelipa karibu thao day moja hivi kwa masanse solo, hata kama ndio ukomboka.
Ah, but inalingananga, unajua pia za business, watu kwa wenye wanauza kwa hizi malocals, hao wanajua. Unajua mtu anapiga hesabu yake. Wanapeana machwani, hata wapeanangi masoo sana. Machwani, machwani.
Inakuwaga chwani, siku fiti ni so.
Oh, ni machwani chwani.
Machwani, machwani.
Chwani lakini ni pool mjamaa, wine so peana so.
Ndio.
Natoa ng'at.
Kuna kuwaga na karate fulani wameweka kadoka standard fulani, chwani ni pool, nini wanapeana so.
Lakini ndio ujue hiyo industry na do. Pia hizo wines jo wanauza mzee.
Zinapiga.
Zinapiga mbaya sana.
Zinapiga.
Unajua kuna wasee wengi sana wako mboka lakini wanakata maji daily.
Unajua unaweza katiwa maji mpaka ya 70.
Lakini hizo matei by the
Yaani unapewa quarter ya quarter ya quarter.
Tei nazo ni imbo.
matei mbo makali makali mbo jo.
Makali zote zinauzwa sasa ni imbo. Ukitaka makali origi enda super ama uende nini EABL. Otherwise tunakunywa tu ma counterfeit tu mzee.
Bana.
Hizi ma wines kila mtu ako na wines.
No, na area changa pia analipa
Na vile zimeshika.
Alafu wana operate.
100 daily.
Unaona hizo wines vile zina operating?
Wewe ana license.
Hizo wines zi operate kama ni za magoashi, wasee wako kwa block, wines imefungwa lakini wako hapo nje. Kidogo wewe ukikam unadai inafunguliwa teketeke, inaingia unatolewa, inatingwa.
Unasaviwa
Yaani wines imefungwa lakini iko open.
iko open.
Unacheza.
Ni noma sana.
Noma sana. Serving the fiends. Noma sana.
Naona hadi msee akiuliza
Akiuliza?
historia ya Mangwariti, anauliza ni aje makarao wanajuaga soko ya nini ya Mandunya, na wanajua hadi bei, wanajua kila kitu, na yeye haina soko.
Ya Mandunya. Wanajua mpaka foreign.
Kila kitu wanajua, lakini haina soko ati ina operate aje hiyo mambo.
Bana.
Alafu ama jamaa hizo mabei zao wautoa wapi? Ati street value of 8 million.
Bas.
Kuna morio fulani aliwaambia mimi nakakuwa na 8 million mmenishika na hii gundu mnalia 8 million.
By the
Ningekuwa na 8 million unadhani hata ningekuwa nakimbia na hii gundu.
Mazeje.
ni kama nilicheki ule jango fulani wa US mwenye alishikwa akijaribu kupitisha kokaina. So unajua nilikuwa naona hizo nini tatu nafikiria kwani street value ni do ngapi ndio ulipe flight kutoka US ufike Kenya uconnect mpaka Saudia.
Huyo ameshikwa Kenya huyu. Alikuwa on lakini kuna zenye zilikuwa zimebaki kwa mwili.
Hizo utatu ndo zilikuwa zimemochoka.
Alikuwa on mbaya, alikuwa amezimeza.
Lakini kokaina unajua ni level nyingine mzee.
Noma sana.
Hiyo ni level nyingine man. Unasikia ile kama ile tunaweza sema prices.
Lakini
Ile kama grams ni kama kuna ya 5 bob.
nasikia mi na yeye 5 bob, 5 bob 6. Standard price ni
Gram jamu.
Gram jam.
kuanzia 4 bob mpaka 6 bob. Yani 6 bob sasa ni ile A1. Hatutumii lakini si usikia. Si usikia madhe.
Lakini inakaaga kuweza.
Ukipatana nayo unaona ni kama unaweza itumia.
Niggas full of shit.
Ai, si unajaribu. Unaona zile za movie unapiga kwanza line moja. Buya, unasikia.
Sasa baba, mimi nishaipewa mahali nikaogopa kutumia, lakini
That's some white people shit, bro. Yeah, no.
Eh.
nilicheza ile ya KDEA, ile ya kisanse, nikaisugua hivi kwa meno. Sawa.
Unaisugua.
Gum zangu zilikuwa numb for 1 hour. Nilikuwa nasikia ni kama sina lips.
Zimekuwa mzito.
Nyi si waoga.
Na bonga nasikia hakuna lips.
Nyi si waoga, mimi ni mwoga jo wa kutry jo.
Ai, lakini buda ile kitu ni kubonga tu hiyo kitu hujaizoea.
Mimi niliamua tuingie kwa mapua mzee.
Si tushaikuwa nayo na nani? Tushaiona na nini?
Unajua shida ya kuwa na hiyo kitu hawezi jua kama ni white ama ni H.
Mm.
Yes, sasa tushaikuwa nayo tu tunaiangalia tu jo.
Ukipatana na H upige tena sasa we it is over.
Mm.
Hiyo ni mambo ingine.
Hiyo inaga redemption.
Noma sana.
By the way, heroin ndio ukipiga umeenda.
Kujiredeem inakuwaga. Hiyo kujiredeem waga. Yaani hata watu, kuna watu wao urudi lakini lazima
Mm.
Lakini nasikia ukipiga mara moja hiyo ni hivyo mzee.
ukuwe yani.
Kenye unasikia unataka kusikia tena.
Mm.
Wanasema unaona venye unasikia ukimuja. Ati sale unashusha.
Times. Mm.
Nasikia inakuwaga times kama 10,000 ya hiyo feeling.
Eh.
Unaona hadi mjamaa amevunjika kwa.
Yaani sasa hiyo umemuja lakini haiishi.
Jamaa amedenga, wanaitaka kudenga mzee.
Nilikuwa naona huko anapigwa kibare bana, amka bwana.
Na ile wakosti sijui ni kete ama gani.
Kete ndio hiyo bado,
Kete ndio
Ndio ile hadi
ndio hiyo.
inawaangusha hiyo sasa.
naona kuna clip niliona hadi msee ameinama hivi kwa rodi.
Ndio hiyo H.
Mzee.
Nikaa statue yani ametulia tu.
Unaekelea kichwa kwa kinini.
Sasa hiyo ndio kudenga, wanaitaka kudenga.
Mm.
Jamaa amedenga mzee.
Ile lakini haiwezi.
Na nasikia huyo jango anakuwaga amekuzoom mbaya, anakuwaga ati ashakucheki hata ukikam. Anakucheki tu, wewe unaona ni kama
Hiyo lakini ni ngori mzee.
Mm.
Hiyo hata ukiwa the plug man,
Bana jo.
you think watch yourself.
Lakini before msee ufikirie kutumia madrejo wa madrejo ni enslavement.
Bana.
Unajiingiza kwa a new master.
Kwa shimo moja unaweza shindwa kutoka jo mzee.
Unaweza shindwa kutoka. Bana jo. It's a tricky world out here.
Noma sana kwa tukiongelea hizo mashimo, Chebukati amelandi bana.
Bana,
Chebukati
Tuongelea mashimo ya
Chebukati.
ameondokea. Wafula Chebukati
Chebukati.
Alikufa.
Nini limua by the way, alikuwa msik?
alikuwa msike, labda tuangalie nini exactly ilimada, lakini alikuwa OC.
Mm.
Inasemekana hata alikuwa kwa hiyo life support machine at some point.
Huyo mzee alikuwa how old?
Wacha tuangalie mambo yake bana.
Lakini alikuwa amefika 70 na shuku. Alikuwa amepiga 70.
Wacha tucheki.
70 ni baraka bana.
Lakini hiyo kiti mtu wangu, hiyo kiti Kivuitu pia alienda hivyo.
Hiyo kiti watu hadi Kivuitu alienda hiyo design.
Alikuwa 64. Kivuitu pia alienda hiyo design bana.
Nani Chebukati alikuwa 64?
Hizi
Ama nani alikuwa 64?
Chebukati
Mm. 64 ni bado.
Hiyo bado.
Kivuitu aliondokea hivyo hivyo tu pia kimysterious. Chebukati ndio huyo pia mzee.
Mm.
Kitimoto hiyo mzee.
Kitimoto.
Kitinare.
Noma lakini.
Na by the way ni nini wewe unaweza sema ni nini hiyo mada ni
Basi anaweza kuwa tu alikuwa na health conditions zenye si
ni msik tu.
Inaweza kuwa pia wewe ulikuwa unataka, ulikuwa ushaanza kuona ni kama sio kitu tulikuwa tunasema before show, mtu unaanza kufeel kama unataka kusema maukweli.
hatujui.
Mm.
Unaanza tu kufeel the need to say the truth, unaona? Na kuna watu watakagi ukweli itoke, unatoa toa ukweli kama nani wewe?
Mm.
Labda sasa lakini hapo mazee huwezi jua. Unajua pia ukiwa in a position of power.
Bana. Lakini hiyo kiti pia wamefanya mbaya. Unajua tu yani tuna need kwetu kiti like any other. Unajua hiyo ni sasa tukiluzingi kila chairman. Unajua hadi hiyo kiti inaogopesha wasee, hadi wasee si wanaweza buya hata kuapply.
Hiyo kitu lakini inakuwa na pressure. Hata mtu mwenye anaweza ichukua tu anajuaga.
Hiyo kiti iko na pressure.
Kwanza ikifika hiyo time ya nini?
Hiyo idhaa inakuanga ni noma.
Mm.
Mzee, unaweza hata ondolewa.
Juu Chebukati unakumbuka ile time fulani kipara ilikuwa imeshine.
Hiyo waga ni noma.
Lakini buda after election kusonga songa. Hadi mapicha hadi hiyo kipara inaanza kukaa sasa ishine.
Hiyo shine inaanza kupotea.
Buda ni noma shine.
Kipara inaanza kuparara. Noma mzee.
Buda ni noma.
Usicheze.
Na wewe ni mtu uko na doo uko fiti.
Na yeye ni mtu uko na do uko fiti.
Hiyo time lakini hiyo time hata chairman anaweza ondolewa mzee.
Mm.
Huko na Willy Mutunga 2016 alijitoaga tu kabaridi. Willy Mutunga sidhani yeye alikuwa amefika kama miaka za kuresign kama Morara.
Oh, akiwa CJ.
Mm.
Si alikuwa anajua sasa hapa 2017 mambo inaenda kuwa nare.
Itakuwa noma.
Yeye akajitoaga mapema.
No, lakini jo tu kuna jamaa anakaa mkuu kwa hii nchi bana juu sasa bado tuko under.
Ni sisi, sidhani kuna mtu mwingine anaokoa, ni sisi.
Tuna need IEBC tu.
Ni
Hiyo
Ah,
sisi tu.
kiti.
IEBC ikifunguka tu hivi, ni kuregister na tuko on.
sinasema.
Kila mtu tu ahakikishe ako na ID na ameregister. Hii mambo ya vijana kusema mimi sita vote round hii.
Sasa nikuulize, juu tuko far from hizo kama vitu kama hizo ma elections. Una feel sasa nani ako fit kwa president?
Hapo kusema nayo ni ngumu.
Kuna kadi mbili zimetoka, eh? Na kwa hizi kadi mbili lazima wakae chini wasikizane. Kuna hii kadi ya Matiang'i na George Natembeya. Hiyo ni ya Jubilee. Alafu kuna hii kadi ingine imetoka ni ya Maraga, Deputy Okiya Omtatah.
Maraga president, deputy Okiya.
Na hiyo ni kadi, hiyo kadi ni kadi inaweza tutoa block hiyo.
Hiyo ni kadi. Juu ya Natembeya na Matiang'i mzee.
Oh, hiyo ni a combination not at one.
Hiyo ni watagwan. Hiyo ni kombi hatari.
Hao si unajua vitu walitufanya.
Bring the smoke.
RIP Chebukati bana.
Bana.
Bana RIP Chebukati.
Lazo pale pema peponi.
Lakini naona RIP, lakini RIP.
Lakini nini iseme yote
Lakini elections
Sema nitoke, alitupeana.
ifuate irushwe.
Alitupeana jo. Lakini iko tu sawa.
bana. Lakini mi husikia elections za last time mi naona to some extent kulikuwa na transparency.
Haidhuru. Transparency makachie.
Juu sasa we niambie unataka turudi ile election yenye unajua hiyo at least watu hadi walikuwa wanatally wenyewe by the way. Ama unadai turudi ile enzi results tu zinatoka hata hatujui. Si nilisikia Ruto akisema story na hiyo public portal ama ilikuwa ni
Nini streaming of elections live, alikuwa anasema nataka itolewe.
hiyo streaming, live streaming of results.
Lakini mtu wangu, unajua unanibamba sana. Si ati juu tunasema ati ilikuwa unfair, ati mtu anataka irudi hiyo time. Unaona? Kwa ilikuwa unfair, ilikuwa unfair. Unaona? Kutupeana tu yenyewe alitupeana. Hata mimi na feel tu yani kulikuwa na some rigging sana.
Alitugeiana. Alishinda na 200,000 votes.
Lakini unajua kwa kila election there must be a winner and a loser.
And there must be a winner and a loser. Hiyo sasa ndio inakuaga, si ati nini.
Au sio?
Hiyo ndio life.
Yeah.
You can blame the referee.
That is how the game is played.
Acha tuone ni nani.
That's how the game's played bana.
Yeah.
Acha tuone nani atakuwa chairman, but hawaja select hiyo panel ya nini? IEBC.
IEBC mpya.
Wameselect sijui nini hiyo ya kuvet. Something like that. Speaking of kila game lazima ikuwe na winner na loser. Baba bana, chairman ya AU ilimtoka.
AUC imeenda.
Lakini hiyo mimi yani nilikuwa najua tu yani.
Baba jo.
Lakini
Though alikimbiza ofa la mwingine.
walikimbizana.
Alimkimbiza.
Si baba ya kazi yake ni kukimbiza tu watu.
Finally ilifika baba na huyo jamaa mwingine. Kuna ule fala alisema tunajua baba. Yeye anakujaga namba 2.
Baba ni kama slip yako tu mzee. Lost, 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 lost.
Yeye anakuwa jamaa wa kukuja namba 2.
Haiwezi bwana.
Unasikia ile ati ilikuwa timu moja tu.
Noma.
Lakini baba hata pia afaa kuwe funzo jo kwa watu wenye hawanaga kismart.
Bana. Lakini by the way sahii Kenya imechange.
No.
Nilikuwa naona wase wakijaribu kublame it on Ruto nini. Buda kwanza Kenyans on Twitter waliplay role big sana ya failure.
Kuchange venye hiyo nini hiyo wave ilienda.
Watu walikuwa wamechomea baba picha mneti aje.
Alafu pia Ruto pia alicheza part ya kuangusha baba juu kuna mchezo alikuwa anacheza within those 2 months ama 1 month to the election. Hakuna venye unasema ati umeongea na president wa France kuhusu Congo na watu wa Congo wanapigana against France, unaona? Hiyo tayari ushachomea jamaa wetu, hiyo ishaonekana yani wewe kwanza umeturuka.
But mimi
Haya, ya pili, huyo jamaa ya Sudan ni juzi, hiyo ni after. Juzi juzi ameitana meeting, amefanyisha meeting ya Sudan hapa Kenya ya parallel government. Ushaingilia mambo ya wenyewe huko, mpaka kuna jamaa mwingine wa army huko alikuwa anasema, anaambia Kenya, pangeni jeshi yenu.
Kwa nini? Juu hadi South Sudan si ni yetu.
Ni Sudan, si South Sudan.
Sudan sasa yenyewe.
No.
Lakini nani alikuwa na stop baba from doing his own thing?
Sasa I think
Juu unajua mimi na feel baba alikuwa anataka Ruto ampatie tu hiyo kiti on a silver platter. Buda, wewe ndio you are the candidate. Yangejipanga kivyake, ache kudepend tena on this guy.
Baba lakini ashazeeka mtu wangu.
Yeah.
Baba ashakuwa mzee.
Shazeeka.
Baba hata kampeni yake hata sidhani ya ni mjanja, lakini saa hizi yeye anafanya vitu.
unajua ukisimamia kitu kaa hiyo man, lazima ukuwe na backup ya serikali yenyu.
Si msharp.
Huwezi enda pale ati hauna backup ya serikali umeenda tu pale. Lazima serikali yenyu ikupige backup.
Ndiyo lazima,
Lazima ni kitu kama campaign, unaona?
but mi na feel hiyo nayo kublame it on Ruto, that's hiyo iko down.
To blame it on Ruto, to blame it on Ruto, but kuna kadi mbili tatu zenye Ruto alicheza zilichangia kwa huyu jamaa kuanguka.
Alichangia.
Alafu ule jamaa mwingine alikuwa na advantage za ni myoung.
Ako eloquent.
Unaona?
Sasa unaona hizo ndio vitu natry kusema ukiangalia
Ma Muslim countries nini zilimpigia, ma French speaking countries zilimpigia, unaona?
Yeah. By the way, hiyo ni nini ilionyesha by the way Africa Muslims ni kibao.
Alikuwa na ma advantage tu mingi.
Islam countries.
But still the dominating religion. But in the next few years, in the next few years Muslims ndio wanaenda kudominate huku juu kuna agenda imewekwa ya ku
But ni wengi.
ya kupush hiyo nini.
like ni agenda, lazima tuongeze numbers Africa. Ni agenda imesetiwa.
Za Muslims.
Sasa unaona kuna venye wanacheza cheza, unaona time ya maandamano wao walikuwa wamefungulia watu milango zao.
Kwanza kama kuanzia hapa juu hapa, kuanzia hapa Sudan hivi kupanda na hii side ya West bado. Hizo mingi hizo za juu mingi ni.
Kuna commission fulani ka kudominate.
Lakini acha niseme, tunajua kuna watu watakach, lakini acha niseme tu. Unajua mi nilikuwa na feel baba hiyo kiti eri ingepatiwa mtu mwenye ana stand a chance, mtu mwenye bado ni barobaro. Unaona? Juu tena unajua bado tena wasi wana insist tena baba asimame 2027.
Sasa sema, unajua wewe ndio unaiona hivyo. Hii kadi nadhani ilikuwa chess move.
Kwani is he getting younger? Unajua mi sielewi venye wase wanaona hii kitu ikiwork.
Unaona jamaa nadhani alikuwa amenominate, jamaa alinominate baba, alikuwa anajua huyu jamaa akiwa out of the way 2027 iko on. Unaona? Kwa hivyo ni ka chess move alikuwa anacheza tu. Huyu jamaa unajua ukishaingia pale umeondokea Kenyan politics.
Baba amefika 80
Baba kwa 70 something.
78.
70 something labda tuangalie.
So kumaanisha anaweza run bado 2027.
Lakini baba
Ana run, niko sure atakuwa kwa ballot box yani.
mi naona baba ame have a good run.
Juu age limit ya kurun for presidency ni 90 ama ni
Hakuna hata age limit, but walikuwa wanataka kuiweka 80. Hakuna age limit.
Lakini pia watu tukianza hizo za kutaka kuweka mtu kama Biden for the sake of it, hiyo nayo ni mchezo bana. Tukitaka kuweka mtu kama Biden just for the sake of it.
Akuwa analala tu hapo ati
Sidhani hata baba at this point anaweza simama ashinde juu watu walisha lose.
Juu tu ndio tuna
Unajua alienda from hero to villain
but amekuwa mrelevant mazee kwa nini.
very relevant.
kwa Kenyan politics.
Bila huo mzee amelainisha hii nchi anaweza kuwa
But sasa
Yeah, true
hajalead,
sisi
that.
lakini
apart from relevance, sisi huangaliaga at the moment. At the moment alituruka. Yeye kwanza alikuja on record akisema Adani ni majamaa wapoa. After 2 days Adani wanapigwa na kesi New York, RICO case sijui ama nini. Federal case.
watu tu wanakuwaga ina toxic nini na baba.
Relationship na baba.
Ni kweli tu.
Hatutaki kukubali ukweli ama kuangalia ukweli.
Juu mi naona asifanye kama ni baba.
Kisikia tu baba ametajwa ni baba.
Inakuwa ni noma.
Asifanye hiyo design ya US ati walete Kamala Harris baadaye. Baba, mi naona baba aendorse mtu mapema mapema, ajulikane.
Baba tu ataje yeye ako pande gani.
Tujue ameshikilia nani, asingoje tena ati 3 months
Taja mtu tujue.
Jo.
ilete confusion nini.
Hata mimi na support hiyo. Taja mtu tujue.
Ataje mtu yetu, yetu shamtii ni mngori, lakini bana
Na usisimame wewe. Wewe tulishajua mambo yako. Hata hiyo ni tamu, atakuwa anaongoza akiwa nyuma, akiwa behind the scenes, unaona?
tushaelewa. Si ndio? Already tushamrespect.
Cha tungoje tuone kutaendaje, but at least by now tunafaa kuwa na mtu hata tunasema naweza pigia ule jamaa kura.
Lakini Wakenya sahii mi hadi nilikuwa nasema ati Ruto lazima 10. Buda sahii Wakenya wamechange.
Anaweza kosa kumaliza hiyo tena.
Wakenya sahii buda chenye hiyo
Ati anaweza kosa, mi sioni
Anaweza kosa kumaliza hiyo tena.
revolution ilikuwa
bora tu akuwe na opponent tu.
Strong.
strong.
Sasa unaona watu wote tunataja sijui Matiang'i, sijui Maraga, sijui nani nani.
Hao bado
Itafika point hao watu wote Itabidi wa back up mtu mmoja,
Wa support mtu mmoja sasa, unaona?
Eh,
tu mtu mmoja
Na huyo mtu ndio anakuuliza unaona ni nani?
lakini mi kura ya
atatokea.
Haumjui sai.
2027. Mi kura ya
Hata inaweza
Atatokea hiyo time akuconvince.
2027.
kuwa ni Morio tunajua, lakini sasa unajua kama tuseme unaona the year 2000 before
Tunangojea hao wengine watupe go ahead.
Mm.
202, kila mtu alikuwa anajiuliza nani atasimama, nani atapiga Moi, Moi akitoka nani anasimama hapo.
Mm. Mm.
Ilikuwa Ruma Saitoti sijui nini.
Lakini hiyo time watu walikuwa wameonekana onekana. Hiyo time kulikuwa na prominent mm.
Kibaki alikuja kuchaguliwa dakika ya mwisho. Hiyo time kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Saitoti.
Kulikuwa na ma prominent politicians. Sahii nayo insight hakuna msee mwenye anaonekana tu ati
Sasa hiyo hakuna jo. Hiyo kitu pia ni kama watu wanaenda wakiogopa bwana.
Wako. Tukikaa chini tu
Mm.
Juu watu wanatakaga hiyo kiti ni wale same same.
tuangalie fiti, niko sure tunapata huo msee.
Ama wafungulie nani ya kuja run.
Nani huyo?
Dida.
Abdu Dida kwanza ako ndaka.
Master.
Atoke tu ndani ya kujie hii nchi jo.
Mm.
Hiyo sasa ndo mtajua mjui mzee.
Sasa tafanya.
Lakini mi hiyo combination ya Maraga mi naona iko fiti na Omtata.
Isili itapigwa bendera ingine.
Unasikia president ako ndaka.
Ni noma. Hiyo combination ya Maraga na Mtata ni fiti.
Mm.
Omtata ako sawa. Maraga ni ule mwenye alikuwa nini?
Lakini mi usikii mi naona
Hata
CJ. Eh,
alafu mi bado as much as si agree na hiyo option, lakini naamini Matiang'i anaweza kuwa a good president.
mm,
Atakuwa mtiaji, lakini naamini atakuwa uwezo, ataleta sanity na maendeleo kidogo.
mm. Bana.
Lakini utiaji nayo itakuwa A1.
Lakini 2027 we jua it's the government.
Utakuwa mzee hata utakuwa unajali na utiaji. Utiaji haikusumbui.
2027 ni government against the people.
Them against us, mtu wangu.
Them against us.
They are not like us.
They're not like us.
Jo.
Sa we jua hata kama ni doa wase watamwaga
Noma sana.
Jamaa anarudisha Sugoi.
do vibaya sana. Mm.
Noma sana. Tukimalizia tunaongelea dimba kiasi, tukimalizia.
Umepiga na dimba nini ama unasema dimba?
Tunaona watu wa Arsenal tunaongelea soka.
Eh, bana.
Soka. Si dimba boli, mimba.
Mm.
Soka, watu wa Arsenal mnasemaje huko?
Anapigana.
Naona mme hold on number 2 bado.
Buda. Sasa tuna hold.
Point ni 7 bado.
Sasa ni saba, Silivyo wali draw.
Wali draw, kwa hivyo tunaweza kuwa tumeshuka tu 5.
5. Ndio walipata point jana.
Lakini hiyo namba 2 iko tu sawa. Kukua hapo juu buda.
Tuna hold.
Ai,
Unajua uzuri si tuko consistent na performance yetu.
Na bado mko na hopes na hiyo kikombe.
Ai.
mbona zikose?
Kwani hopes zimeenda wapi na tuko game number 20 sijui 3 buda.
Hopes ziko. Hopes ziko vibaya sana.
Tuko na like 15 games to go bro. Na si tushamaliza zile game zetu noma noma.
Mm.
Yeah, si tuna
Bana.
watu unaweza shtuka tumechukua hiyo kikombe.
Mbappe.
Juzi nimeekelea bet jo Juventus tu, yani ndilinitoa yani.
Walidraw, si ndio?
Juventus tu walidraw.
Mm.
Walichoma bet mingi mbaya.
Na Fala alikuwa amesema watadraw, mimi nikaona acha niekelee. Niliweka over 1.5 katoka 1-1.
Pia mimi walichoma bet yangu tu.
Over 2.5 katoka 1-1 bana.
Bana.
Kuna mori alibet Makoretsko bana
Akazipata.
Mm.
Watu wanawekelea odds zingine jo mingi jo na choani jo mtu anaua do.
Hizo sasa si ndio waga zenyewe.
Inafaa
Alafu nikapata champe mwingine, watu bet tofauti. Kuna msee ana bet game 2 anaweka miti 4.
Odd ya 3.
Yake kwake hiyo ni doshua tu.
mm. Kuliko kuweka magame kibao.
Unadhani hiyo ni mchezo?
Hadi amengoja
Kuna
Odd ya 3
do.
wase anakwaga meka game karibu 50.
mzee.
Mse unaweza win. Umewekelea game chwani na das.
Mshipi watu wa ushinda lakini mzee.
Lakini mshipi si unajua ni kukaza tu.
Mzee.
Wewe umewekelea game chwani na das mzee.
Mshipi hata uendangi kuangalia games zinaendeleaje. Wewe unangojaga tu yani.
Ona ngojea meso tu yani.
Wewe ngoja tu message uone kama ulishinda yani.
Bana.
Lakini ni hizi huko unpredictable. Ma champe, ma UEFA Europa.
Mm.
Oh yeah.
Naongelea Mbappe ama nani? Unamfanya Man City.
Amekuwa wera mbaya.
Mjuzi wamefanya Man City mbaya
Amepiga hat-trick hapo safi namna gani?
Eh. Lakini Mbappe ni mnyama. Ule kijana ako na ambition.
Mbappe lakini akaona atakuja kuchukua nini ya status ya CR7.
Mm.
ya Roro.
Hapo Real.
Huyo kijana ako na ambition.
Mbaya sana.
Hivyo ndo unajua great people.
Na style yake ya play bado ni same na.
Na Roro yeye anatumia more of ye ni skilled player, yani yeye yake ikai hata talent yake inakaa ile ile ya zoezi.
Amelan.
Na kijana anapiga madabu.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tukimalizia BUNGE kikao signing out episode 17.
Bana.
Like, share, subscribe nini. Watu wangu subscribe bana. Subscription ni kitu ya kunyima mtu.
Bana jo, usifanye tena tuanze
Jo.
Bana.
kujama hapa.
Bana
Subscribe.
Tutaka kuona hiyo
tunataka tufike hizo namba hizo bana, tuanze kuona kamuku chuka kiingia mingi, si ndio?
Bana.
share hapo. Bana jo.
Kabisa. Signing out, we are out.